Mswahili.
Hii ni moja kati ya rasilimali zinazopatikana Uswahilini, mahala ambapo Waswahili wamewekeza makazi yao. Moja kati ya kitovu cha mali kabisa kinapatikana hapa. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Moja kati ya majengo kale yaliyokuwepo yamezungukwa na Waswahili, katikati ya Waswahili. Hata vibanda vya makuti vikipatikana nyuma yangu hapa, yanapatikana hapa, kuta mnene kama hivi. Naambiwa hapa naitwa Ngome Kongwe. Sijui kama niko sahihi sana, nitaenda kuwauliza hawa, lakini nitataka pia nifahamu Waswahili wanafaidika vipi na rasilimali hii katika eneo lao. Umeona bwana, hapa sijui ndio walikuwa wanakaaga nani hapa. Umeona bwana, naomba kwanza maelezo hapa ili unifikishe maeneo niliogopa kwenda kukanyaga, tukakanyage wote.
Ehe.
Hapa juu ndio wapi?
Kwanza hili jengo limetumiwa na watu tofauti tofauti kwa matumizi tofauti tofauti. Lilijengwa mwaka 1860. Kwa hiyo tunapata uhuru lenyewe tayari lilikuwa lina miaka 100.
Hili
Sasa tunafikisha miaka 50 ya uhuru, lenyewe lina miaka 150 hili jengo tunaoliona.
hapa.
Limejengwa na limetumiwa na Mwarabu, likaja likatumiwa na Sultani wa Zanzibar, likaja likatumiwa na Wajerumani, likatumiwa na Waingereza, na sisi tulipopata uhuru tukalitumia ile jengo.
Sisi tulitumia kama nini
Sisi tulitumia kama kituo cha polisi.
hapa?
Ehe.
Tuanze na Mwarabu.
Mwarabu wa kwanza alitumia kama nyumba yake ya makazi. Alijenga tu jengo hili unaoliona hili kubwa hili mwisho hapa katikati. Huku kote kulikuwa hakupo huko. Kwa ni jengo tu ili hapa, hii hapa ground floor na hii first floor.
Basi.
Ehe, yeye alitumia kama tu nyumba yake ya makazi. Chini ofisi, juu sehemu yake ya makazi. Huyo Mwarabu wa kwanza. Baadaye akamuuzia Sultani wa Zanzibar. Yeye akalitumia kama kambi ya kuhifadhia watumwa kwa muda alivyolinunua Said Barghash.
Ikaa hivi hivi, hakuongeza chochote.
Likawa hivi hivi tu ground floor na first floor, hakuongeza chochote. Nafahamu watumwa walikuwa kutoka sehemu mbalimbali, Kigoma, Tabora, nchi za jirani kama Rwanda na Burundi.
Ndio mijitu mikubwa mikubwa huko inapatikana huko.
Kama walikuwa wanatembea kwa miguu, wanatumia miezi 6 hadi 9 njiani, wakifika hapa wanasafirishwa wanapelekwa Zanzibar, kwa sababu soko kuu la utumwa lilikuwepo Zanzibar. Kwa hiyo huyo Mwarabu alitumia kama nyumba kuhifadhia watumwa kwa muda. Na watumwa walikuwa hawakai ndani, walikuwa wanakaa nje. Ndani alikuwa anakaa bwana.
Bwana ndio nani sasa? Mimi mwenyewe bwana.
Kama wewe master ndo anakaa ndani, watumwa wanakaa nje.
Hawatoroki.
Walikuwa hawawezi kutoroka kwa sababu kwanza walikuwa wamechoka, afu walikuwa wamefungwa na minyororo miguuni au mkononi au shingoni. Kwa walikuwa hawawezi kutoroka.
Haya, Mjerumani
Baada hapo likaja likatumiwa na Mjerumani. Sasa Mjerumani ndo katumia kama kambi ya kijeshi. Akaongeza hii floor ya juu hii.
mmoja.
Hii moja, hii ya juu tumeziba sisi, ilikuwa ipo wazi. Yeye alitumia kama huku juu kama watching tower, mnara kwa ajili ya kuangalizia maadui, usalama hapo anatoka.
Usalama.
Ndio maana kaongeza hii floor ya juu. Vile vile akajenga hii fence kuzunguka jengo lote kwa ajili ya ulinzi.
Mjerumani.
Mjerumani huyo. Akajenga na hivi vyumba hivi. Nadhani ulienda kule uani pia uliviona kuna vyumba kule.
Yaani hata sielewa kwa nini.
Vivi walikuwa wanakaa askari wa Kijerumani sababu walitumia kama ngome ya kijeshi. Kwa ndio maana akajenga hivi vyumba kwa ajili ya kukaa wale askari, na ukuta kwa ajili ya ulinzi, na hii ya juu floor aliongeza ni kwa ajili ya kutumia kama watching tower, mnara wa uangalizi kwa ajili ya usalama.
Kuna mahali kule nimepita nikaogopa kwenda huko. Huko ni wapi?
Huko napo pia huko kuna matumizi mawili. Matumizi ya kwanza panatumika kama dari kwa ajili ya vyumba vya chini. Matumizi ya pili pametumika kama vile vile mnara wa uangalizi. Kwa sababu hapa kuna ngazi za kupandishia kuja huku na hapa pia kuna ngazi za kushukia. Kwa Wajerumani tunajua sehemu yake ya usalama, kwa muda mwingine anapanda huku juu, mwingine anakuja huku kwa ajili ya kuzunguka kote around huku kuangalia jengo na mazingira yote.
Mswahili.
Huu mlango ndio wa mwaka gani huu?
Okay, huu mlango ni mlango umetengenezwa India na umeletwa hapo mwaka 1874.
Umetengenezwa India? Kwa nini India?
Kimsingi ni kwamba kipindi cha karne ya 19 wafanyabiashara wengi wa bidhaa nyingi walikuwa ni Wahindi. Kwa hiyo hata wale Waarabu ambao walikuja kutawala maeneo ya pwani, Walikuwa wakiuziwa vitu vingi, haswa vile ambao tunasema ni mahitaji ya kila siku ya binadamu walikuwa wakinunua au wakiuziwa na Wahindi. Kwa hiyo hata mjenzi wa nyumba hii mara baada ya kujenga ili jengo alimwagiza mfanyabiashara wa Kihindi kwenda kununua mlango India. Sawa? Kwa hiyo yule Muhindi alileta huu mlango, alileta mlango ukiwa na michoro yote hii ambayo ilikuwa ikiashiria utamaduni wa Kihindi. Lakini mchoro mmoja tu ndio ulikuwa ukiashiria utamaduni wa Kiarabu, ambao mchoro huo ni alama ya mnyororo ambayo inaonekana huku pembeni kabisa. Kwa hiyo hii ilikuwa inaashiria kwamba mmiliki wa nyumba alikuwa ni mfanyabiashara wa utumwa.
Huwa
Ni sawasawa na miaka ya siku hizi, unapofanya kazi sehemu unavaa kitambulisho kuonyesha kwamba unafanya kazi sehemu fulani. Lakini kwa sababu zamani teknolojia haikuwepo, basi kitambulisho kilikuwa ni kwenye frame ya mlango, kwamba anaweka hapa ili mtu yote atakayekuja hapa akiona huu mnyororo atajua kabisa kwamba mmiliki wa nyumba ni mfanyabiashara wa utumwa, kwa sababu
milango. Kwa hiyo mnyororo ni huu tu. Hizi picha zingine za Kihindi
Sasa hizi zingine ni za Wahindi.
ambazo wewe mwenyewe hata uelewi ni nini.
Tunaelewa.
Hii ni nini sasa hii kwa mfano?
Huu ni mmea wa mtende
Huu hapa.
ambao Wahindi walipendelea sana kulima mazao haya kwa sababu kwanza yalikuwa na uwezo wa kustawi kwenye maeneo yenye asili ya jangwa, lakini pia waliyatumia matunda yake kwa nyakati tofauti tofauti kwa sababu ya kiwango kikubwa cha sukari ambayo inapatikana kwenye ile tunda la tende.
Na haya
Haya maua ya uvumba ambayo yalikuwa yanatumiwa na Wahindi wakati wanataka kumwomba Mungu wao, walikuwa wanayachoma moto. Kwa hiyo mara baada ya kuchoma moto yanatoa moshi ambao unapanda juu, lakini unanukia vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba moshi ule ni kwa ajili ya kumshawishi Mungu wao ajibu maombi yao.
hivi dungurusho
Hivi bwana, wakati Wahindi wametengeneza mlango, waliweka hivi vichuma, kwa sababu hii ni mbao lakini hivi ni vyuma, na hivi vyuma vilikuwa na ncha kali. Kwa hiyo vilitumika kulinda nyumba dhidi ya wanyama ambao walifugwa na Wahindi wenyewe. Kwa hiyo yule mnyama kwa sababu ana uwezo wa kunusa kama labda hao watu wamehifadhi mahindi ndani au ngano, basi ana uwezo pia wa kuja kuvunja mlango ili kwenda kula zile nafaka ambazo zimehifadhiwa ndani. Lakini mara baada ya Waarabu kununua mlango, walikata zile ncha kali na kuvisha madini ya shaba au fedha au dhahabu. Kwa hiyo hii ikawa sasa ni kwa ajili ya kuashiria utajiri wa mmiliki wa nyumba, kwamba mwenye nyumba alikuwa ni mtu tajiri kwa sababu anaweza kumiliki gold zote hizi na kuziweka hata kwenye mlango.
ambazo zilikuwa zetu pia.
Hii gold walikuwa wanatoa hapa hapa
Tokea mwaka gani?
kuanzia kipindi ambacho mlango umeletwa. Sasa hii ilikuwa ni kuanzia mwaka 1870, ambao sasa aliyekuja kuweka gold alikuwa ni sultani wa tatu wa Zanzibar.
Sasa wewe fikiria tokea 1800 dhahabu yetu hapa inachukuliwa hapa. Hii ndio ilikuwa komeo hii.
Ndio ilikuwa kwa
Haki ya Mungu wala. Tunaelekea.
bado hatujamaliza.
Twende kazi, nieleze.
Sasa ili uweze kuona vizuri, tunafanya tu hivi.
Tuingie ndani.
Hapa bwana kuna milango miwili.
Milango miwili.
Kuna mlango wa kike na wa kiume.
Iko wapi wa kike?
Wewe kwa kutazama hapa unaweza ukafikiri upi wa kike upi wa kiume. Kwa kutazama tu.
Kwa kutazama siwezi. Wewe nifafanulie. Kwa kukisia. Wa kiume huu, wa kike huu.
Kwa nini umesema wa kike, wa kiume, wa kike?
Asi upo mkono wa kuume?
Haya, labda nikafikiri sababu umeipata kwa kuangalia. Lakini sababu haipatikani kwa kuangalia. Sababu inapatikana kwenye utamaduni. Kwamba utamaduni wa Wahindi ni kwamba inapofika swala la kuoa na mwanamke huwa hanamlipia mwanaume mahari, au alikuwa anamlipia mwanaume mahari. Lakini sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mwanamke hawezi kujilinda mwenyewe, lakini pia hawezi kujihudumia mwenyewe. Na ndio maana anapokuwa binti wa Kihindi amefikia umri wa kuolewa, anatakiwa amlipie mwanaume ambaye atamuoa. Na kisha mara baada ya kuoana, yule mwanaume aliyelipiwa mahari anakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba huyu mwanamke aliyemlipia mahari anakuwa salama. Kwa sehemu yote ambayo walienda, ilikuwa ni lazima huyu mwanaume amweke mke wake mbele na atembee nyuma yake, ili chochote kitakachokuwa kinakuja au kina trace mke wake, basi aweze kukiona. Kwa hiyo sasa namna ya kufunga mlango huu tunaanza
Kwanza nimepatia kwamba huu wa kiume, huu wa kike.
huu wa kiume, huu wa kiume, huu wa kiume.
Sawa.
Kwa hiyo namna ya kufunga mlango huu ni kwamba hauwezi ukaanza huu mlango wa kiume, kwa sababu ukianza huu ni kwamba huu hauwezi kufunga.
Unaona? Kwa hiyo ni sawa sana na mwanaume ambaye amelipiwa mahari lakini hamjali mke wake. Sawa eh? Sasa basi, ili kuonyesha kwamba unafuata utaratibu wa Kihindi, ni mwanamke anatangulia mbele, alafu mwanaume anakuja nyuma, ndio unaweza kufunga huo mlango. Lakini hii kufuli kuwa hapa, hii loki kuwa hapa na kufungia juu, ni kuonyesha kwamba mmiliki wa nyumba alikuwa ni mwanaume, kwamba hata huyu mwanamke asingeweza kwenda popote bila ruhusa ya huyu mwanaume. Kwa hiyo huwezi kufungua mlango bila kufungua huu kwanza.
Mswahili.
Na hapa
Hapa kipindi kile cha Mwarabu walivyokuwa wanatumia kama kambi ya kuhifadhia watumwa, kile kipindi cha Mwarabu kile cha masultani, watumwa ndio walikuwa wanawekwa hapa kwa muda kabla kusafirishwa kupelekwa Zanzibar. Na kwa pale juu kipindi kilivyotumika jengo kama ngome ya kijeshi, sasa pale walikuwa wanatumia kwa ajili ya kufanya parade.
Pale mgo pale ndio pale.
Ndio pale parade, muda mwingine walikuwa wanaweka silaha zao, ndio matumizi hapo alivyokuwa.
Okay.
Vile vitobo vilikuwa kwa ajili ya kuchungulia nje kama kuna adui.
Sawa.
Zile
Yalikuwa matundu kwa ajili ya kushambuliana yale.
yeah.
Ila zile chata zile sio za Wajerumani, zile vijana tu.
Zile pale sio wanafunzi wanaokuja Waswahili, sio wazungu, za Waswahili zile.
Sio Wajerumani. Wanakuja Waswahili. Sawa. Na huu mlango ndio ulikuwa kuendea
Nje
bichi huku. Ndio kwenye kunyongea huku.
bichi mpaka baharini, mpaka baharini, sehemu ya kunyongea na kutokea baharini.
Tutaenda kwenye kunyongea ujue. Twendeni huku.
Una
Mimi nimepita huku.
lakini njia zake sio nzuri, atakuwa wewe mwanajeshi. Uko vizuri?
Njia zake sio nzuri. Mimi niko vizuri.
Upo vizuri?
Niko vizuri sana.
Basi hamna shida, tutafika.
Niko vizuri sana. Hivi ndio vile vyumba ambavyo mmenionyesha walikuwa wanakaa askari.
Vyumba ambavyo walikuwa wanakaa askari wa Kijerumani.
Haya ndio mambo nilalalamika. Mbona jengo linaoza? Kaniambia sijui mnalijenga lini sijui.
Sasa mengine msichukue.
Hatuwezi kuacha. Unaona bwana?
Humu tunataka kufanya museum. Nimekuambia mwaka huu jengo linafanywa ukarabati. Yaani mwaka huu wa fedha, muda si mrefu.
Hakikisha maeneo yote yalooza hivi.
Yote yanafanywa ukarabati na kutakuwa kuna makumbusho, baadhi ya vitu vya zamani vitakuwa vinawekwa humo ndani. Kipindi ambacho wanajenga walikuwa hawatumii simenti kama majengo yetu ya kisasa na matofali.
Si matumbawe yanachokaa.
Matumbawe yale pale yanaonekana baadhi ni matumbawe na chokaa. Ndio walikuwa wanatumia kutengenezea majengo yetu.
Na nafikiri kunusuru matumbale kuisha baharini ilitengenezwa sheria ya kupiga marufuku kuyatumia, si ndio? Kwa sababu haya ndio mazalia ya samaki.
Ni kweli kabisa.
Na ama bwana, kwa historia nilivyoisoma, walikuwa wanaenda na butua kule baharini ndio wanakuja kujengea huko.
Ndio.
Watu wabaya sana.
Sawa sawa.
Na mule kulikuwa kuna shughulika na nini kule bwana mkubwa?
Wakati wa Wajerumani wanatumia ile jengo kama ngome ya kijeshi, ni kwamba vyumba hivi vilikuwa ni kwa ajili ya kuishi askari, lakini ile pale ilikuwa ni kama sehemu ya kulia chakula, kuna jiko, lakini pia kuna chumba kingine kilikuwa kinatumika kama store.
Askari. Pale Messi pale. Sawa, vile vyoo nishaenda.
Vile vyoo na vingine vilikuwa
Na vingine viko hapa ambavyo vyote vitaingia kwenye ukarabati.
Yeah, ndio.
vyote vitaingia kwenye ukarabati.
Nitarudi mimi hapa alafu nsione ukarabati. Nataka twende pale. Tutaweza kufika?
Iliweza kufika.
Tutaweza kufika eh?
Mimi sikuonyesha.
Bwana.
Boss, twende.
Nani nimekurekodi?
Au watu wakienda litadondoka hivi.
Hapana.
Eh?
Hapana, twende.
Twende mpaka pale. Hatuwezi kuondoka bila mwanamama. Umeona bwana? Hii nchi sasa hivi haina siasa.
Kidondoka kwa mtanibeba.
Hii nchi sasa hivi imekaa vizuri. Na mama tumewapa nafasi vizuri sana. Kwa mujibu wa prison, ndio. Eh?
Sasa mnapita sehemu ambayo napita mimi.
Eh. Ambao unapita wewe. Sawa, mimi nakunyatia. Huku unanipa maelezo. Mimi na kilo 95.
Aha. Hamna shida.
Sawa.
Hii ilikuwa ni sehemu ya uangalizi, lakini pia vile vile ni paa la vyumba vya chini.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nyakati tofauti tofauti, hasa kwenye vita ya Bushiri, Waafrika wengi walikuwa wanatokea kwenye vijiji mbalimbali na mazingira ya Afrika yalikuwa hayajaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo maeneo mengi yalikuwa ni kama vichaka vichaka. Kwa hiyo ilikuwa wazungu waliokuwa hapa, Wajerumani walikuwa wanapata shida kidogo pale inapotokea vita baina yao na Waafrika, na ndio maana walikuwa wanahitaji sehemu iliyoinuka ili askari wao wasimame waweze kuona umbali mrefu ni wapi Waafrika wanatokea, ili wao waweze kuwa shoot.
Waafrika wanakuja.
Na vyumba hivi ambavyo viko nyuma yetu ni moja kati ya vyumba ambavyo vilitumiwa na askari wa Kijerumani, lakini walikuwa na vyoo vya juu. Wale walikuwa na vyoo vya chini walikuwa wanaishi kwenye vyumba vya chini pia.
Kwa hiyo vyumba vya chini walikuwa wanakaa askari wadogo wadogo, huku vya juu ndio walikuwa wanakaa wale manyota wale.
Askari wenye vyoo vidogo. Kwa sababu pia wao ndio walikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba ngome hii inakuwa salama zaidi.
Kumbe
Ndio maana yake haswa.
na huku
Sasa huku kuna paa la vyumba hivi ambavyo vilikuwa vinatumika kama mess. Upande wa huku ambao sasa huku hatuwezi kuingia.
hatuwezi kwenda huku.
Kwa hiyo tunashuka zetu hapa.
Hapa tukishuka hapa, hapa ndio tunashuka chini sasa.
Hapa tunashuka chini.
Huku salama huku.
Huko salama.
Sawa.
Mswahili.
Hii ndio ile mesi ile.
Hii ndio ilikuwa ya chakula, sehemu ya jiko pamoja na
Sehemu ile ya chakula. Tuingie kidogo. Hapa ndio ilipokuwa nakula chakula.
hapa ndio ilikuwa kula chakula. Sasa tukitoka hapa tutakwenda sehemu ya kunyongea.
Aha. Mimi hujanipeleka kule.
Mtaka kupanda juu.
Kule ni wapi kule?
Aha. Kule juu ndio ulikuwa mnara wa juu kabisa wa uangalizi, na baadaye pakawa panatumika kama ukumbi wa mikutano, lakini kule juu kabisa.
Eh? Tunaweza kwenda kule?
Hey, tunaweza kwenda.
Twende.
Kwa hiyo hiki ndio kwa mnara wa mwisho au sehemu ambayo iliongezwa na Wajerumani ili sasa iweze kutumika kama mnara wa juu zaidi wa uangalizi. Kwa hiyo kama askari akisimama pale alishindwa kuona maadui, basi alikuja hapa ili aweze kuona maadui.
Kama atashindwa pale.
Kwa sababu unaweza kuona hapa ni juu zaidi ya pale.
Baharini hapo ni karibu tu. Na ukipita mtaa huu wote utakutana na majengo mbalimbali ya kizamani, ya kale, ya Mjerumani, ya Wahindi.
Ya Mjerumani.
Na walijenga hivi kwa sababu kipindi hiko usafiri ulikuwa unatumika ilikuwa kupitia majahazi.
Majazi.
Kwa hiyo hata adui akija alikuwa na uwezo wa kumuona, kwa sababu alikuwa hawezi kutokea, kwa sababu kutokea kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo alikuwa kaa hapa analiona jazi lile. Kama lile naloliona pale.
Kama kipindi cha vita.
Naona majazi mawili yale.
Yale sasa hivi ana samaki yale ndio anarudi.
Ndio anarudi. Na ndio Mjerumani alikuwa anakaa hapa na bunduki, wanaambiana wanakuja.
Walikuwa
Kwa hiyo hii pande zote linaonyesha.
pande zote.
Hizi kreki na zenyewe zinaonyesha pande zote. Hii inahitaji ukarabati sana.
Mswahili.
Ili jengo linaingiza mapato serikalini, na yale mapato ndio yanakuja kugawanywa sana, naenda sehemu mbalimbali, tunatengenezewa barabara, mahospitali, mashule. Kwa hiyo sasa kupitia hawa wageni wanaokuja, wanavyokula chakula, wanavyolala, kwa kuna hela wanakuwa wanaacha, kwa pia wananufaika. Wageni wakija pia, kwa mfano pale mbele kuna soko la samaki. Kwa hiyo wageni wakija lazima wataenda pale, watataka kununua samaki, wawaonje wale wachome. Kwa baada hapo lazima wataacha hela. Kwa hiyo pia still wananufaika kutokana na wageni wanaokuja hapa. Wengi wataka kabisa wapande maboti, wakodi, wazungushwe hata mita kadhaa alafu warudi. Kwa kupitia hivyo maana lazima watawapa hela wenyeji ili wawachwe katika maboti. Yaani mtu anapata tu experience akipanda maboti anakuaje.
Hizo ndo faida za moja kwa moja hizo.
Hizo ndo faida za moja kwa moja.
Praygod, watumwa ndio wametumwa hii kujenga hii kwa maelekezo ya Wajerumani ama?
Yani sisi tunasema Wajerumani walijenga, Waarabu walijenga, lakini kimsingi ni kwamba waliotumia Waafrika kujenga ni kwa sababu tu ndio walikuwa na idea na vitu vingine na vitu vingine, lakini walikuwa wanaenda kukata miti walikuwa ni Waafrika, walikuwa wanakwenda kuvunja mawe baharini Waafrika, na hata walikuwa wanajenga pia walikuwa ni Waafrika, lakini wasimamizi walikuwa ni wakoloni waliokuwepo kwa wakati huo.
Kwa hiyo babu zetu ndio waliotumika kupiga hii show.
Wametumika kwa nyakati tofauti na kwa mambo mengi pia vile vile.
Mswahili.
Nipe historia kidogo ya mnara.
Wakati Wajerumani wamekuja, walianzisha mfumo mpya wa utawala, kwa Sababu walikuwa wamewafukuza Waarabu kwanza. Kwa hiyo mfumo ule ulijumuisha kutoza Waafrika kodi, lakini pia kuwalazimisha kufanya kazi kwenye mashamba yao kwa kuwalipa ujira mdogo. Lakini pia Waafrika walikuwa wanalazimika kununua hata bidhaa za Kijerumani vile vile. Na hata hivyo wale ambao waliwapinga Wajerumani, kwa maana kufuata zile sheria zao, kukataa kulipa kodi, kukataa kufanya kazi, watu hao wote walikuwa wakikamatwa na kunyongwa. Lakini sehemu ilikuwa au ilipata umaarufu zaidi mara baada ya kutokea kwa vita ya Bushiri ambayo ilikuwa mwaka 1888 mpaka 89, ambapo wale askari wa Bushiri mara baada ya Bushiri kukimbia walikamatwa wote na kuja kunyongwa hapa hadi kufa. Kwa hiyo katika miaka ile iliyobaki ya Mjerumani aliendelea kunyonga wale Afrika ambao walikuwa wanakwenda kinyume na sheria zao mpaka pale ambapo wanaondolewa au Wajerumani wanapigwa na Waingereza. Kwa hiyo sasa mara baada ya ule mti ambao ulikuwa sasa umebaki kama kiashiria kwamba sehemu ile ilitumika kunyongea Afrika kuanguka, ndio serikali ikajenga mnara huu, ikiwa ni kutunza kumbukumbu ya historia ya Afrika na haswa historia ya eneo hili ambao nilishuhudia pia Waafrika wengi wakiwa wananyongwa hadi kufa.
Wajerumani wenyewe wakija kutembelea hili jengo wanakuja kwenye huu mnara.
Hey, wanakuja.
Wewe ukiwatembeza unaonaje sura zao wakija hapa?
Kimsingi sura inaweza isieleze chochote. Anaweza akawa sawa tu, lakini ndani kwake akawa anafurahia au akawa anahuzunika. Kwa hiyo hauwezi ukamjua kwamba sasa amekaa kinyonge, sasa amekaa kwa furaha, kwa sababu hivi vitu wanavijua kabla hawajaja hapa. Kwa hiyo pengine wanajiandaa kisaikolojia kwamba tukienda kule tukiambiwa kwamba hapa ndo walinyongwa na kweli walinyonga zamani, basi waweze tu ku maintain ile appearance yao wasi.
Bari ni hiyo hapo. Na hapa nilikuleta ili kuja kukuonyesha kumbukizi ya moja kati ya eneo la kipekee kabisa ambayo babu babu wa babu wa babuyo aliweza kutendewa madhira hapa, akinyongwa pindi alipokuwa anapinga utawala wa kidhalimu uliokuwa ukifanywa na Wajerumani. Huu ndio mnara unaowakilisha mti kinyonga, mti unaotajwa ulikuwa unatumika kuwanyongea wale wote waliokuwa wanapinga utawala wa kidhalimu. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao, ala moja kai panga mbili, na mimi ndio panga la huko Swahilini. Niko na wenyeji wangu hapa, watunzaji halisi kabisa wa Malikale, wakiweza kunionyesha ngome kongwe, moja kati ya ngome iliyotumiwa karibia na mataifa zaidi ya matatu, ikitajwa Mwarabu, akitajwa Mjerumani na Mwingereza kuweza kulitumia jengo hilo. Lakini ukitajwa mnara pekee ambao Mjerumani aliutumia hapa kung'ozoa roho za watu, ikiwa ni pamoja na jeshi la Bwana Bushiri. Niko ufukweni kabisa. Hivi ndivyo ambavyo mimi naondoka katika eneo hili, lakini historia ikiendelea kubakia hapa mgongoni kwangu, na nikiiona historia yenye kuniumiza sana, Badeko, moja kati ya hoteli ya Watanzania iliyokuwa inamilikiwa na halmashauri ya Bagamoyo, ikiwa chali ndembe ndembe, kifo cha mende, sasa ni Pagala. Huwezi kuamini, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Waswahili wamewekeza maneno mengi sana kuthibitisha kile ninachokiona. Hakika siku zote chanda chema uvichwa pete, lakini hili ninaloliona hapa sanda akitumwa mlevi, maiti ya tuziki.
Mswahili.